Mchambuzi
Alafu sitaki dakika nyingi sana kwa sababu mchezaji wenyewe simuelewi. Mofese
Tresor.
Tresor.
Tresor, twenzetu.
Nakuuliza swali tulia.
Yuko Marumo Gallants lakini Ivory Coast.
Ndio takwimu yenyewe twenzetu.
Mchambuzi Jenereta, Simba ipo katika mazungumzo ya mwishoni mwishoni kumsajili mshambuliaji kutoka Marumo Gallants Mofese Tresor. Habari hizi ni zina ukweli kiasi gani na je, Simba ni wakati sahihi wa kutafuta mshambuliaji?
Kwanza tuwapongeze Simba, big up sana kumpata Mofese Tresor na mwenye quality kubwa sana, wapo uwanjani. Age yake ni umri wa miaka 27 tu. Ni mwa Ivory Coast, ni kijana mbichi kabisa kutoka pale Marumo Gallants. Huyu ni striker. Ni striker ambaye nadhani katika ardhi ya Tanzania ataanza kufata mienendo ile ya kina Fiston Mayele, Meddie Kagere. Na kwa nini Simba wanamsajili huyu? Ni kwa sababu tumeshuhudia pia hata kwa hapo jana kule mkoani Arusha Simba ilishindwa kupata matokeo mazuri mara baada ya safu yake ya ushambuliaji kutofanya vizuri. Kwa mfano ukimtazama Mofese Tresor jinsi ambavyo miguu yake ilivyo, ni wale wachezaji ambao wamekulia katika academy, lakini vile vile pia quality yake, pasi zake zina uwezo mkubwa sana wa kumfikia mtu. Mfano ukitazama jana ya Simba wakati inacheza alipoingia tu Ino Loemba amepoteza ile physical fitness yake, consistency yake, uwezo wake au mwendelezo wake umekuwa hafifu. Pasi mbili za haraka amezipoteza kwa sababu alikuwa anakosa nafasi. Sasa huyu Mofese Tresor yeye acheze asicheze, quality yake iko pale pale. Kwa mfano ukimtazama Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, acheze asicheze, quality yake iko pale pale. Kwa hiyo nadhani Simba sasa imepata mtu makini kwelikweli, na nilivyoelezwa kwamba huu ni usajili ambao moja kwa moja ni pendekezo la kocha wao Steve Barker. Steve Barker amekuwa akilia na kusaga damu ama kusaga meno pale Simba kwa kukosa mastreka kama hao. Ukiangalia Simba safu ya ushambuliaji kidogo imekuwa butu. Hata viungo wake hawa kina Libasse Gueye kuna wakati utaipeleka mipira mbele inarudi kwa haraka. Kwa hiyo kumpata Mofese Tresor mwa Ivory Coast kutoka pale Galaxy, huyu anakuja kufanya mageuzi makubwa, na nadhani sasa kwa sababu zipo taarifa ambazo wameachana na Jonathan Sowah, huyu sasa anakuja kusimenti kandarasi hapo, anakuja kuonyesha quality yake. Nilikuwa natazama miaka mitatu nyuma zipo klabu ambazo zilihusishwa na Mofese. Kwa mfano ukienda pale nchini Misri, Ahal pia alikuwa anatajwa kuweza kujitokeza pale kukipiga, lakini sio Ahal tu, pia Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco pia nao walikuwa wanatajwa kuweza kutaka kandarasi ya Mofese Tresor, lakini ikaonekana kwamba kuna wachezaji ambao walipendekezwa na makocha wa vilabu hivyo kwa wakati huo, na nakumbuka hata ule wakati Ahal wanamsajili mchezaji kutoka hapa Tanzania Luis Miquissone, pia nao walianza kumchungulia Mofese Tresor, tena ndo alikuwa anafunga balaa, yani alikuwa hana masiara kabisa, lakini baadaye wakasema kwa nini tumchukue Mofese Tresor, hebu ngoja tumpate winga Luis Miquissone kama kiungo fulani, winga ambaye anakuja kufanya mambo mazuri. Lakini ingawa sasa walikuwa na uwezo tofauti wa wachezaji, namba tofauti, lakini namba zile za wachezaji ambao wanakuwepo wa kigeni uwanjani zilizidi. Kwa hiyo inabidi wakaondoka na Luis Miquissone wakambakisha Mofese Tresor. Sasa juzi kati pia hata Mamelodi Sundowns ilitajwa pia nao walikuwa wanahitaji huduma yake, ila kocha mwisho wa siku akasema quality yake, kwa sababu tu wapo na striker pale sasa hivi kuna mchezaji kutoka Brazil na nadhani mnamfahamu, yuko Mamelodi Sundowns, kijana mdogo, umri wake miaka 21 tu, anakipiga balaa. Yule ndio ambaye amefanya Mofese Tresor abaki pale pale Marumo Gallants kwa sababu quality yake yule kijana kutoka Brazil. Mnajua Brazil ndio soka la dunia, kwa hiyo anaendelea kukipiga pale. Kwa hiyo Simba kumpata mchezaji huyu imepata mchezaji kwelikweli, na nadhani sasa wakae chini wa discuss namna gani ya kuifanya Simba yao iende. Juzi kati tuliwahi kuzungumza hapa hii migogoro ya Simba kuanza kuwaza si kwenda kasi, si kwenda wapi, kwenda wapi, kuzungumzia si wanamtaka si Damaro, si asicheze, si sio raia. Mashabiki wa Simba hawataki haya. Mashabiki wa Simba wanataka wachezaji wao wacheze, wafanye vizuri. Kwa mfano jana pale tungekuwa tunazungumzia muda 2-1 ama goli 2 ama 1-0 Simba wameshinda, nadhani haya yote yasingetokea. Sasa hivi ninavyozungumza tayari tetesi za chini kwa chini zinaeleza kuna mchemsho tayari umeanza kutokea, mchemsho wa supu Umeanza kuinuka. Supu gani? Supu ya nguruwe au nini sijui, lakini supu ya nguruwe unajua watu wenye imani nyingine hawali, inawatibua baadhi ya watu. Kwa hiyo mambo sasa Simba yameanza kuwa magumu. Kwa hiyo kama unampata Mofese Tresor, mchezaji ambaye anaweza akasimama pale mbele peke yake na akaifanya klabu kutulia. Ukijaribu kuangalia wale wachezaji wa Simba kina Libasagwe, kina Anicet Oura, jinsi ambavyo wanamtazama Suleiman Mwalimu. Kuna wakati Suleiman Mwalimu anashindwa kustiki katika ile nafasi kama striker, kwa sababu yeye karakta yake sio striker yule. Tulizungumza juzi kwenye vyombo vya habari mbalimbali, yule sio striker typical. Sasa huyu Mofese Tresor amekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo nadhani kwanza kitu cha kupongeza zaidi ni kwamba scout ya Simba safari hii haijalala, ila imeyumbishwa zaidi na hii mikesi mikesi ya kina Damaro hii. Simba wangeachana na masuala ya kina Damaro, wawekeze kwa hawa wachezaji. Mofese Tresor ni
Mofese Tresor ni usajili wa nani? Ni usajili wa Jairut au ni usajili wa rais wa heshima?
yes, nimezungumza. Asante sana. Nimezungumza mwanzoni, lakini umecement swali zuri kwamba ili watu wajue, kwa sababu sasa hivi kidogo kumekuwa na sintofahamu.
Maana sasa hivi kila mtu ana wachezaji
Kila mtu anatabiri wa kwake,
Kila mtu anazungumza lake bwana huyu.
wake, au ni mchezaji wa Mangungu
Mofese Tresor ni usajili kwanza wa Steve Barker. Steve Barker ndiye
amependekeza anaye
amependekeza pendekezo lake, lakini anayetoa mzigo sio Jayrutty, ni Mo Dewji. Kwa nini Mo Dewji?
kwa tunamuongeza
Kwa sababu
uhakika wa kucheza.
pale kwenye ile listi
Mo Dewji ndio tajiri mkubwa Simba. Huyo mnaosema Jayrutty yeye kwenye kusinya kandarasi na wachezaji wapya pale Simba, nafasi yake ni kusinya kandarasi ya mchezaji mmoja tu, na nadhani tayari wanaye mchezaji ambaye tunamtaja Ino Loemba. Mimi nimelia tu jana wakati nautazama ule mchezo, dakika ambazo anaingia Ino Loemba amepoteza kile kiwango chake. Ukiangalia pasi mbili za mwanzo, Ino Loemba anavusha kulia, zote zinaenda nje, anampigia mtu mpira ufiki, unachukuliwa, amepoteza kujiamini Ino Loemba. Lakini nadhani sasa Mofese Tresor, kutua kwa Mofese Tresor, chezaji kubwa la Simba bwana, sio rais wa heshima bwana, usimharibie mheshimiwa.
chezaji la rais wa heshima.
Chezaji kubwa la Simba Mofese Tresor, Yanga wataokota kwa nyavu.
Hizi momo zinaendana hizi.